Hii ni K-News habari.
Nataka kusema kwamba Mbeya tunakataa kabisa mpango mbaya wa wanaharakati wengi wa siasa ambao wamekuwa wakipenda kuchafua mkoa wa Mbeya kuwa ndio kitovu cha kuanzia vurugu na maandamano. Tunawataka watafute kituo kingine kwa sababu Mbeya tumechoka na vurugu. Mbeya tumechoka kuzika watoto wetu ambao wamekuwa wakifa wengine kwenye maandamano. Mbeya tumechoka kuuguza watu wengine ambao wamekuwa ni walemavu kwa ajili ya maandamano haya haya. Hatukubaliani na hilo kabisa. Mbeya tunataka tusomeke kwamba ni center, ni mkoa mkubwa wa watu waelewa, watu wasomi ambao tunaunga mkono juhudi za serikali, na hata tukitaka kutoa maoni yetu tunajua namna ya kuwafikishia wawakilishi wetu. Naomba tuepuke mtego ambao tunategewa na watu wanaojifanya ni wanaharakati wa nchi hii. Mbeya wanataka kuibatiza na wamekuwa wakiibatiza kwa center ama kituo cha vurugu. Tukatae, tukatae kwa nguvu zetu zote. Nataka kuwakumbusha tu, lazima tuone wivu, niwakumbushe kwamba ni miradi mingapi inakuja hapa Mbeya. Ni utaje mradi mmoja tu mkubwa hapa Mbeya, ndipo ambapo tayari umesha sainiwa mradi wa four ways, barabara nne za kimataifa, mbili kushoto, mbili kulia, katikati itabaki hiyo barabara kwa ajili ya kuja kutengeneza mabasi yaendayo kasi huko mbeleni. Maana yake ile tunayoiona picha ya Dar es Salaam tunayosema imependelewa inakuja kuhamishiwa Mbeya hivi, tunakuja kuona mabasi yaendayo kasi hapa kilomita kilomita kutoka Nsalaga mpaka Ifisi. Leo hii mtu ndio anatuhamasishia kwamba sasa hii Mbeya ndio iwe center ya kupinga mambo ambayo yanafanywa na serikali hii. Mimi nasema wana Mbeya, tusije tukadanganywa kwamba tunapendwa. Hatupendwi, ila tunataka kuchafuliwa sura yetu, tunataka kuchafuliwa image yetu, nchi ione kwamba Mbeya ni wapinzani, Mbeya haifai, haitawaliki, na kwa hiyo tusipeleke miradi. Sasa tusipoletewa maji Mbeya, maji leo hii yanaletwa, yanavutwa kutoka Kiwira. Ni kazi za Mama Samia hizo. Mama Samia katupa four ways, katupa maji yanatoka Kiwira, mradi mkubwa sana wa zaidi ya bilioni 100 na kitu. Hii ya barabara ni mabilioni mengi sana. Leo hii sasa ndio Mbeya inataka ihamasishiwe maandamano kwamba yaanzie hapa ya kumpinga Mama Samia. Wana Mbeya, naomba tulikataa. Huu ni mtego mwepesi sana. Tumeenda shule Mbeya, sisi watu wa kuburuzwa. Hawa wanaohamasisha wakaanzie huko makwao, wanako kwao wakaanzie huko. Mbona marais wakienda kwao wanawatandikia nani majani chini kuonyesha kwamba tunaomba toba kama tuliwatamkia vibaya. Mbeya hii inataka kuchafuliwa image yake. Tukatae, tuseme wazi kwamba no, sisi sio kituo cha vurugu. Maana yake ndicho kinachotakiwa kuwekwa hapa. Sisi sio kituo cha vurugu, ni kituo cha wazalendo, kituo kinachomuunga mkono Mheshimiwa Rais, na tuko tayari kushirikiana naye katika maendeleo mbalimbali yanayofanyika. Ninaposema tuheshimiane, na maana kwamba tumwache Mheshimiwa Rais afanye kazi yake. Tusipate marais wengine wa kutoa matamko ya ajabu ajabu kama vile wanataka kutuendesha Watanzania. Tumekubali kuendeshwa na rais mmoja ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan chini ya Chama cha Mapinduzi. Huyu mwingine ambaye anaweza akasema kwamba tunaitisha maandamano nchi nzima, nchi nzima kwa ajili ya kupinga hili. Wewe ni nani? Kwa nini unataka kusimama badala yetu? Kwa nini unataka kusimama badala yetu? Kila Mtanzania awe na uhuru na usiwalazimishe watu.
Hii ni K-News habari.